Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Amma ba'd. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume rehma na amani zifikie, shukurani za dhati nawapa nyinyi ndugu zangu wasikilizaji na wenye kutazama. Mada nitakayozungumza ni mada fupi, lakini ndiyo msingi wa maisha. Mada yenyewe ni hubbi zawj ala zawjati, wasia wa mume kumpenda mke wake daraja ya hali ya juu, yaani tunaweza kusema mapenzi ya juu. Leo wanawake wanalia sana, wanawake wanalalamika sana, wanawake leo tunawaona wanawachwa sana, wanawake wamekuwa single moms ama single parents kwa sababu yetu sisi wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha watu waoane, alizungumza hili jambo mwisho wa aya akasema, waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Allah alitumia kilima kizuri cha mawadda, hakutumia kilima cha hubu, kwa sababu hubu inakuja ikiisha, mawadda hayaishi. Na ndio mbele ya mawadda Allah subhanahu wa ta'ala akiweka rahma. Sasa mimi nataka kuzungumzia kilima cha mawadda. Leo wanaume wengi tumekosa mawadda kwa wake zetu. Tuna hubu kwa wake zetu, lakini hatuna mahaba, hatuna mawadda. Hubu ni kuna umempenda mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, ukampenda mwanamke kwa sababu ya starehe yake, ukampenda mwanamke kwa sababu ya maneno yake. Hiyo ndio hubu. Au ukapenda kitu kwa sababu ya kitu fulani. Lakini mawadda ni umpende yule mwanamke kwa hali yoyote aliyokuwa nayo. Na hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kwa wanaume, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, nahnu ma'ashara rijali nankihu wala nutalliq. Katika hadithi yake fupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu anavikataza kabisa. Anasema sisi ni wanaume wa Kiislamu tunaoa lakini hatuachi. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amependelea nini? Yaani si Mtume sallallahu alaihi wasallam amependelea hata mwanamke akivuka mipaka usimwache, la, lakini wewe mwanamume uweke mawadda kwa yule mwanamke hata isitokee masala ya talaka. Hiyo ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendelea. Mwanamume yafaa afikirie huyu mwanamke amemtoa wapi. Ulimchukua mwanamke akitoka kwao, alikuwa akipendwa na wazazi wake. Ulimchukua mwanamke akitoka kwao, alikuwa akilishwa na wazazi wake. Ulimtoa mwanamke akitoka kwao, alikuwa na watu wanajua anategemea kwa kila aina ya kitu. Ulimtoa mwanamke akitoka kwao, alikuwa akilishwa, akivishwa, akifanywa kila kitu. Haya mambo wewe mwanamume atakayofikirie sana wakati unapotoa binti kwao, ukawa unaishi naye wewe. Ikawa mwanamke anapokulilia umnunulie nguo mpya, wewe unaona ubakhili au unampigia kelele akibaki na zile zile nguo zake, unamwambia kwani nguo si unazo nyingi hizo? Kwani hujafikiria wewe huyu mwanamke akinunua nguo mzuri anamvalia nani? Ukamwona mwanamke ni adui wakati anapokusumbua kwa simu akikuuliza uko wapi, uko wapi, uko wapi, kwa sababu anataka security yako ukiwa karibu na wewe. Sasa wewe ukaona kuwa ni uadui kwa yule mwanamke anakusumbua, hukufikiria huyu mwanamke ulimtoa kwao, alikuwa na security ya wazazi wake na ndugu zake walikuwa wakimuuliza wakati wote, wewe uko wapi, umefika wapi, umeenda wapi? Ukawa unakuwa na bughdha, unakuwa na uadui na yule mwanamke.
Ukakosa kuweka mawadda, ukaona huyu kwangu mimi ndio security. Mwangalie yule mwanamke anapokuja kwako kwa wewe mume, ni kazi ngapi anakufanyia yule mwanamke? Sisi wanaume kazi zetu ni mbili tatu tu, ni tuende kazini tufanye kazi, tulete pesa, mwanamke apike basi, na tuvae nguo, twende tukaketi maskani basi, tukija tupate mwanamke yuko tayari. Mwangalie huyu mwanamke ndio yule yule mwanamke ambaye kwamba anaangalia nyumba yako. Huyu huyu mwanamke ndio yule ambaye kwamba ukija wewe katika nyumba yako ukipata ile nyumba ni chafu au ile nyumba haijaangaliwa, wewe unampigia kelele yule mwanamke. Ni huyu mwanamke. Huyu huyu mwanamke yule ambaye kwamba wewe umemzalisha watoto, ana jukumu la kuangalia wale watoto. Al-ummu madrasatun, awaangalie katika mavazi yao, katika kula kwao, katika security yao, katika masomo yao. Na utaona katika zile saini za zile vitabu watoto wanaletewa kutoka shule kufanya tuition ya nyumbani, saini nyingi ni za kina mama, sio za kina baba. Hii ni kazi mwanamke anaifanya. Huyu huyu mwanamke ni yule ambaye kwamba kuangalie wewe mavazi yako yamepigwa pasi, utavaa nguo gani, iko smart, imepasuka, ishone. Huyu mwanamke ni huyu huyu ambaye kwamba ukitoka wewe akufikirie wewe umefika salama, hujafika salama, uko wapi, umepatikana jambo gani, ukija utakula vipi, utakula nini. Huyu mwanamke huyu huyu mwanamke ndio yule ambaye kwamba anakusubiri wewe ukija nyumbani, akuondoe machovu yako, akuliwaze na maneno mazuri. Huyu huyu mwanamke baadhi yao wanasaidia waume wao kwenda kazini kufanya kazi ili maisha yawe mazuri pamoja na watoto wao. Mawadda yako wapi kwa wewe mume, kwa huyu mwanamke? Leo imekuwa wanaume wamekuwa ndio wajeuri na ndio wenye bugdha na ndio wenye kuweka chuki ya wanawake, mpaka inafika hadi mwanamke anaamua basi. Mawadda yako wapi kwa mwanamume kumpenda mke wake? Waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Na mawadda ni kwa wote wawili, lakini mwanamume ni zaidi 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 sana, ni zaidi kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamume kaitwa ni arrijal. Bimaana arrijal, wewe mwanamume unastahimili yale mambo. Mwanamke akipiga kelele, mwache apige kelele. Wewe ni mwanamume na arrijal, beba zile kelele zake, usimregeshee yule mwanamke, kwa sababu khuliqna min dhilai, wanawake wameumbwa na dhilai, mbavu moja ambapo kwamba haiko sawa. Wewe mwanamume umeitwa rijali, kustahimili ule wivu wa ule mwanamke anaokufanyia kwa sababu ya mahaba uliompa wewe. Wewe mwanamke mwanamume umeitwa rijali kwa sababu ustahimili, umuoneshe yule mwanamke kuwa wewe ni queen, kwa wewe ni kama mfalme wa kike hapa nyumbani kwangu, wewe mimi ndio security kwako, wewe ndio kila kitu kwangu. Ndio mwanamke afili kuwa mimi niko na mwanamume ambaye kwamba ako na mawadda. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na Mwenyezi Mungu akatufundisha katika historia ya Zaid bin Thabit na Zainab bintu Jahshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hichi kisa kuna mafundisho mingi sana, lakini mimi nataka tuangalie mafundisho ya mume aliyeweka mahaba kwa mke wake Zaid bin Thabit. Ndoa ya Zainab kwanza ni mtoto wa ammati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Umaima. Umaima ni ammati ya Mtume, ndiyo alomzaa Zainab. Kwa hivyo Zainab na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watoto ambao kwamba wa familia moja, na kila mtu anajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Zainab, na Zainab ilikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hubu ya baba kwa mtoto wake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni baba kwa Zaid bin Thabit wa kumlea. Kwa hivyo ikawa hubu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama baba ni amchagulie mtoto wake kitu ambacho kwamba anakipenda. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlazimisha Zainab kupitia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu amran an yakuna lahumul khiyara.
Hii ni aya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha Zainab kuolewa na Zaid bin Thabit, Zaid bin Haritha, ambaye kwamba ni mtoto wa Mtume wa kulewa. Hili ni funzo lingine, hatuko katika funzo hilo. Twende katika mada yenyewe ya Zaid bin Haritha akiishi na Zainab. Kila Muislamu anajua Zainab bintu Jahshi hakumpenda Zaid. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuolewa na Zaid kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika maisha yao Zaid alikuwa na tabu sana kwa Zainab bintu Jahshi, mpaka Zaid akawa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka nimwache Zainab. Mtume anamwambia nini? Amsika alaika zaujak, kuwa na mke wako usimwache. Hili ni somo lingine kwa wazee ambao kwamba wameozesha vijana zao mabinti yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kwenda kumtembelea Zaid kwa nyumba yake na mke wake Zainab bintu Jahsh. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akamkuta Zaid hayupo. Akampata Zainab katika shughuli zake za kusafisha nyumba na kuinama na kuenuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Zainab bintu Jahsh, tabarakallahu ahsanal khaliqin. Hili ni neno, ni aya katika Qur'ani, lakini nimeketi aya la kiromantic. Ni kama mwambie mwanamke ni mrembo sana. Wanawake siku hizi kumwambia mrembo na kuambia asante, namna hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuona urembo wa Zainab bintu Jahshi mpaka akasema tabarakallahu ahsanal khaliqin, yani Mwenyezi Mungu anajua kuumba watoto. Na katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwanamke aliyekuwa mzuri kwa sura na bodi kifiga kisura kama Zainab bintu Jahsh. Katika wanawake wote wa Mtume, hata Aisha alikuwa hatoshi kwa Zainab bintu Jahsh, kwa sababu anasema Zainab bintu Jahsh alikuwa na mix up kama ya Kiyamani Yamani. Na ndiyo lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Zainab na uzuri wake akamwambia kwa sauti, tabarakallahu ahsanal khaliqin. Zaid aliporejea nyumbani kwa mke wake Zainab anampatia habari Zaid, anamwambia ya Zaid, jaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fasallama alaik, Mtume alikuja akakupatia salamu nikusalimie. Zaid akasema wa alaikum salam. Baadaye akasema bana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hapa alisema tabarakallahu ahsanal khaliqin. Ala, Zaid akaona Mtume amesema hivyo, Zaid ilikuwa ashajua tayari na anajua kwa huyu Zainab anipendi mimi, lakini angalia hubu ya Zaid ambaye kwamba ni mume ataka kumfurahisha nani? Zainab bintu Jahsh. Hakuna mwanamume ambaye kwamba atapata mwanamke mzuri kisha wakati huo Mtume uozeshwe na Mwenyezi Mungu, wajua huu mwanamke hawezi kuepuka hapa, kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kila nikienda kwa Mtume anaambia amsika alaika zaujak, na mtoto ndio huyo, utamwacha? Huwezi kumwacha. Kwa hivyo Zaid kwa kuwa anampenda mke wake na anataka mke wake afurahi ndani ya roho yake, ajue kuwa mimi ni mwanamume wa kisawasawa. Zaid alimwambia mke wake, mimi nakuacha, nataka uolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Si ati Zaid amemwonea wivu Mtume, amekuja kumuona mke wangu ni mzuri akasema tabarakallahu ahsanal khaliqin. La, kwa sababu baada ya Zainab kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na bughdha wala na chuki between Zainab na Zaid. Waliishi katika mapenzi kama mtu na ndugu yake ama mtu na dadake. Zaid aliona mke wangu Zainab akiketi na mimi hapati yale mahaba ya kisawasawa ya kuwa ananipenda kisawasawa, na akajua Zaid kuwa huyu Zainab anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni khairun nas, ni mbora watu. Kwa hivyo mimi nataka kumpatia mke wangu fursa aende apate mume ambaye kwamba ni mbora watu, na akipata mume ambaye kwamba ni mbora watu atakuwa ummul mu'minin, ambaye kwamba Zaid ibn Haritha ni mmoja katika mu'minin.
Angalia mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha katika hubu zauji li zaujati, mwanamume atakampende mke wake namna gani? Yaani unajua mke wangu na anapenda kitu fulani, usimwambie sina, wala usimtolee ukali, bali wewe mwanamume ufanye kila bidii ajue yule mwanamke hubu yake kwake. Leo wanaume tumekuwa tukishawaoa mabanati zetu wakiketi kwa nyumba, tumekuwa basi hawana sei tena, tunawakanyaga, tunawavuruga, tunawafanya vile wanavyotaka, mpaka imefika hadi kuna wanawake wakiwachwa hawataki tena kuona sura ya wanaume, wakatupa majina sisi men are dogs, kwa sababu ya baadhi ya wanaume hawaoneshi mawadda kwa wanawake wao, mapenzi ya hali ya juu, mpaka mwanamume akafiri aya makwini. Leo mtu akioa mwanamke hata kutoka naye nje kumshika mkono namna hii akatembea naye anaona haya. Unamuonesha nini mwanamke kwa mujtamaa ama mazingira ya wale watu? Bali mwanamume anamwambia wewe nenda peke yako sokoni, ama tangulia mimi naja. Kwani wakati ulipomuoa ulilazimishwa yule mwanamke ama yule binti? Yataka mwanamume wakitoka nje na mke wake amshike namna hii, watu wajue yes, mahaba ya watu wawili baina ya mume na mke. Na wewe unamuonesha yule mwanamke kuwa anakupenda ukiwa peke yako, anakupenda mbele ya watu. Haya ni mahaba wanaume yataka tuyalete kwa wanawake, yawe ni mawadda wala sio mahaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.